Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru ndugu zetu wale wa Kenya, na niliwaambia kabisa saa hizi wanisikilize. Nilikata kidogo maana tumechati mpaka saa 9. Kwa hiyo nilikata kidogo, niko busy bungeni, lakini waombe sana, tukitoka hapo tutaendelea tena na mjadala wetu kama kawaida. Kwa wale wote tu, wale ambao wanatutukana, wale ambao wanatusifu, lakini hoja inapingwa kwa hoja. Kwa hiyo nawashauri wale rafiki zangu wale Gen Z wale ambao tumeanza mazungumzo, mkirieti group la WhatsApp mniingize humo. Nitakuwa busy kidogo leo na kesho, kwa sababu kuna rafiki yangu mwingine Mkenya yuko hapa anataka parachichi, kwa hiyo yuko shambani, tutakuwa tunashughulika naye ili achume aje nazo huko. Kwa hiyo naomba mnipe muda. Kwa hiyo Jumamosi nitawajibu live, tutaendelea. Nyinyi wa Kenya ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni majirani zetu na hatuna namna ya kuwakwepa. Kwa hiyo tutaendelea. Cha msingi hoja ijibiwe kwa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kwenye mchango wangu sasa.
Unapomkuta mama mtu mzima, msomi aliyesoma sheria, anaondoka kwake, anapanda anapanda na nauli, bahati mbaya ukimwangalia uso wake hauna matumaini. Ukimwangalia uso ule sijui ni mkologo umedunda, sijui ni alisahau kupaka poda, anakuja kutuchonganisha. Ile sio hali ya kawaida. Na walichokifanya askari wetu ni kumdhibiti, kwa sababu ukishaona mtu akili yake haifanyi kazi vizuri, unamsaidia kumdhibiti. Na kazi ya jeshi letu la polisi ni kubaini na kudhibiti, wakati ndio kazi yao nyingine. Sisi kama jirani zenu tunasikitika, kwa nini taifa linayumba kiasi hicho? Na nyie mpo, nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea. Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo. Na hili jeshi la polisi hatujaliunda sisi, liliundwa tangu mwaka 1919 na mkoloni. Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko, lazima wasiwekwe ndani. Siku moja nilikuwa nafanya ziara Iringa, waliniuliza, Mheshimiwa mbunge, yani kile kituo cha Ipogoro tukikamatwa la la la, hali yake ni mbaya, tunapigwa sijui tunafanya nini. Kaambia polisi sio lazima uende. Na bahati mbaya sana wale polisi sisi tumewapa virungu, tumewapa bunduki, tumewapa maji washawasha. Sasa ukienda pale unategemea utapata nini?